Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya familia ya polisi mkoa wa Dodoma, yaani Polisi Family Day. Kwa hiyo katika siku hiyo tulishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla katika kusherehekea siku ya familia ya polisi mkoa wa Dodoma. Kwa maana hiyo kulikuwa kuna shughuli mbalimbali ambazo zilifanyika. Moja ya shughuli muhimu tuliyoifanya ni kuwa na harambee ambayo tulipata fedha zilizosaidia kwa ajili ya wahitaji, kwa maana tulikubaliana kwamba fedha itakayopatikana hii itapelekwa moja kwa moja kwa wahitaji, na moja wapo ya wahitaji ni wagonjwa. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuweza kusaidia wahitaji ambao ni wagonjwa. Lakini hatujaja na vitu, tumeona tuwafanye malipo ya matibabu kwa wagonjwa wao, ambapo takribani wagonjwa zaidi ya wagonjwa 20 watakuwa watanufaika kwa harambee ambayo tulifanya. Lengo ilikuwa ni kupeleka upendo, kupeleka furaha kwa wagonjwa, kwamba tusisherehekee wenyewe polisi kwenye siku ya Police Family Day, lazima tufikishe upendo, tufikishe furaha kwa wagonjwa. Lakini bali ya hayo ni kuhimiza sana sana au kushirikiana na hospitalini katika dhana ya usalama wa afya, kwa sababu afya ni kitu kikubwa na usalama ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunaangalia usalama wa afya ambao ni kitu muhimu sana. Katika harambee hiyo ilipatikana zaidi ya shilingi milioni 4, ambapo fedha taslimu ni takriban ya shilingi milioni 2.500,000. Hizo ni fedha taslimu, lakini bado kuna ahadi ya shilingi milioni 1.500,000. Kwa sasa hivi tumekuja na shilingi hizo milioni 2, takriban milioni 2.500,000 ambazo tumeshafanya malipo, na hii ni risiti ambazo tumefanya malipo kwa wagonjwa hao. Hao wagonjwa ni wahitaji kweli, hawana uwezo wa kuweza kulipia matibabu, malipo ya matibabu hawana uwezo. Kwa hiyo tumeona tuchukue wale wagonjwa ambao wanahitaji msaada wa malipo. Tumeshirikiana na ofisi amini utawala kwa maana ya hospitali ya rufaa ya mkoa ili kuweza kuainisha watu ambao wanaona kweli ni wahitaji, hawana uwezo wa malipo hayo. Kwa hiyo hizi fedha zimeweza kulipa hilo deni, kwa hiyo hawadahiwi, na ahadi ya shilingi milioni 1.500,000 itakapokamilika kulingana na wote ambao wameahidi walioshiriki kwenye hiyo harambee, tutakamilisha malipo hayo ambayo tutaleta hapa katika hospitali kwa kuwasiliana na uongozi wa hapo ili tuweze kukamilisha hili zoezi. Mimi nishukuru sana wananchi kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, kwa sababu hili ilikuwa ni wazo la jeshi la polisi, lakini wananchi, vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla walitoa fedha hizo, na kwa pamoja tulikubaliana fedha hizo ziweze kuwasaidia hao wahitaji.
Kwanza tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kuona kuna haja ya kuwafikia wahitaji. Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma inapokea Watanzania ambao wana uhitaji wa kununua bidhaa, wa kununua kupata matibabu, lakini wakati mwingine wanapata changamoto ya malipo. Kupitia dawati la ustawi tumekuwa hospitali inaingia gharama za kuweza kubeba yale malipo yao na huduma zao. Lakini kwa leo sasa, kwa hizi msaada ambao tumepewa RPC umeenda kushusha mzigo wa serikali, mzigo wa serikali wa kuhakikisha kwamba inabeba matibabu ya wale ambao hawana uwezo. Lakini sasa Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi vimeenda kushusha kwa milioni 4. Sisi tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa sababu mmeenda kuifanya kazi ya kustawisha jamii. Kustawisha jamii ni kuhakikisha kwamba Watanzania hasa walioko Dodoma na wengine wanaotumia hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma wanapata huduma za matibabu zile walizozikusudia Kwa wakati. Lakini pia nishukuru kwa kutoa wazo la kuja kwamba kuendelea kusaidia wahitaji. Sisi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma na jeshi la polisi tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya kwamba wanapopata wale ambao ni wahitaji, Watanzania ambao wamepata changamoto za matibabu wakiwa safarini, Watanzania ambao watoto wamepata changamoto, wengine wanaokotwa, wengine wanatupwa kwenye maeneo ambayo sio sahihi na kukosa matibabu, jeshi la polisi limekuwa likihusika pamoja na hospitali. Sasa kwa kufanya hiki inaenda kupunguza ule mzigo kwa wa serikali kuwatibia bila malipo. Hivyo basi nikushukuru sana na naomba ushirikiano huu na vyombo vingine na wadau wengine walioko Dodoma waendelee kuiga mfano wa jeshi la polisi. Wanaposema jeshi ni rafiki, jeshi la polisi ni rafiki kwa Watanzania, ni kweli ni rafiki. Imeonekana kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni pamoja na hivi kutufikia sisi wananchi ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo vyombo vingine, taasisi nyingine ziige mfano wa polisi ambao wameuanzisha leo wa kurudisha kwa jamii ambayo ni wahitaji, na wahitaji ni wale ambao wako hospitalini, wako kwenye vikundi mbalimbali, lakini kwa leo wameanza na hospitali. Kwa hiyo niwaombe sana jamii, vikundi vya kiraia, taasisi za kiraia wafike mahala kwamba waone kwamba kuna uhitaji wa kuisaidia serikali ambao uwekezaji umewekwa mkubwa ili Watanzania waweze kupata huduma. Mheshimiwa Mama Samia amefanya, rais wetu na amiri jeshi mkuu amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa, lakini huduma sasa zitolewe ambazo zinatolewa zina jukumu la kulipiwa na kuchangia, lakini wanapokuja kuchangia, taasisi na taasisi nyingine zinaweza zikamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata michango ile ya fedha za kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa. Nawashukuru sana na karibuni sana. Sisi tutaendelea kushirikiana pamoja na ninyi, mashirikiano yetu yataendelea kuendelea ili Watanzania ambao tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais katika kipande cha Dodoma waendelee kupata huduma zilizo bora. Nakushukuru sana.
Nawashukuruni sana Jeshi la Polisi kwa kuja hapa hospitali kutupa msaada kwa wagonjwa, hasa mimi ambaye mwanangu amekuwa na changamoto ya muda mrefu, matibabu yake yamekuwa ni gharama, na pia tuliambiwa twende Muhimbili kwa ajili ya matibabu yake, lakini nikashindwa. Kwa ajili ya hiki kidogo ambacho mmenipa, nashukuru sana. Mungu awabariki. Sina cha kuwapa, ila awazidishie tu pale mlipopunguza.
Asante mama.
Asante.
Majina?
Mimi naitwa Sara Mwaluko, natokea Yumbo.
Sawa, asante.